Ilianza kama siku ya kawaida. Maduka ya Kariakoo yalifunguliwa na watu wakajazana mitaani wakitafuta riziki zao. Lakini usiku ulipoingia tu, anga lilikuwa na giza zito sana. Upepo ukalia kwa sauti ya kutisha na mara ghafla vishindo vikasikika kutoka katika mitaa ya Kongo na Mikumi. Oya, mmesikia hiyo? Alisemezana mlinzi wa duka moja, macho yake yakiangaza gizani. Hawakujua kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wa jinamizi ambalo halitaisha kirahisi. Kutoka katika sakafu za mitaa, vidoti vidogo vyeusi vilianza kutembea kwa kasi. Walikuwa ni sisimizi. Lakini hawakuwa ni sisimizi wa kawaida. Walikuwa na macho mekundu, miili iliyong'aa kama chuma, na kila walipogusa ngozi ya mtu, vilio vya uchungu vililipuka kila kona. Mchuuzi mmoja alipiga kelele akijaribu kukimbia, lakini tayari miguu yake ilikuwa imeshashambuliwa na sisimizi hao. Sekunde chache tu baadaye alidondoka chini, akatetemeka na kufariki, na mwili wake ukayeyuka kana kwamba amechomwa na tindikali. Mara ghafla, kiza kizito kilianza kufunika mitaa yote ya Kariakoo, taa zikiwa zinawaka na kuzimwa zenyewe. Kulisikika sauti nzito kali iliyotetemesha anga lote ikisema, "Nimeamka, hakuna atakayepona, mji huu ni wangu sasa." Ilisemwa kuwa hapo Masaki, ndani ya pango lililosahaulika na dunia, ndiko alikokuwa akiishi sisimizi mkuu, kiumbe hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Hakuna mganga wala mchawi aliyemuweza. Wale waliowahi kujaribu walitoweka bila hata mabaki ya miili yao kupatikana. Giza lilizidi kuwa zito sana. Mitaa yote ya Kariakoo iliyokuwa na shamra shamra mchana, sasa ilikuwa kimya kama makaburini. Kila kona kulisikika miguno ya watu waliokuwa wanajaribu kupambana na maumivu yasiyoelezeka. Ndani ya duka moja la mitumba, Mzee Majuto alijificha chini ya meza akitetemeka sana. Macho yake yalikuwa mekundu kwa hofu. Alikuwa ameona maajabu ya sisimizi waliokuwa wanazunguka duka lake kwa kasi ya ajabu. Aliwaona wakimrarua jamaa mmoja, na kwa sekunde chache tu mwili wake ukayeyuka hadi kuwa mabaki na mifupa. Moyo wa Mzee Majuto ulikuwa ukidunda kwa haraka sana. Alijaribu kupumua kwa utulivu, lakini kabla hajachukua pumzi nyingine, pale pale mlango wa duka lake ulifunguka ghafla, upepo wa giza ukaingia, na kwenye mwanga hafifu wa taa iliyokuwa ikitikisika, aliona kivuli cha viumbe vidogo vikija kwa kasi sana. Sisimizi! Hey, wamekuja! Mungu wangu, nisaidie! Macho mekundu yalimwangazia, na sekunde chache tu baadaye vilio vyake vilisikika vikipotelea gizani. Wakati huo, upande mwingine wa jiji, ndani ya kambi maalum huko Posta, simu ya dharura ililia kwa nguvu sana. Mkuu wa kikosi maalum Kamanda Koba alijibu kwa haraka. Tunahitaji msaada wenu. Sisimizi hao wanaua kila mtu aliyeko mitaa ya Kariakoo. Sauti ya hofu ilisikika upande wa pili wa simu. Koba alimtazama msaidizi wake Kapteni Chuma, kisha akavuta pumzi nzito na kusema, huu ni wakati wa kupambana. Tumepewa nguvu za kimuujiza kwa sababu hii. Tukichelewa hakuna atakayebaki hai. Aliinua mkono wake juu na mara moja mwanga mkali ukajaa ndani ya chumba hicho. Askari wote wa kikosi maalum walipiga magoti wakiwa wamevaa mavazi yao maalum ya kupambana na nguvu za giza. Ni wakati wa kwenda Kariakoo. Gari za jeshi ziliwaka, askari maalum wakajitayarisha. Vita ilikuwa inaanza. Giza lilikuwa limefunika mitaa ya Kariakoo kama blanketi la laana. Vilio vya watu vilisikika kila kona, wengine wakikimbia hovyo, wengine wakianguka chini na kutoweka kabisa. Katika barabara ya Msimbazi, magari yalikuwa yamesimama. Milango yake ilikuwa wazi, lakini kwenye magari hakukuwa na wenye magari. Walikuwa wameshashughulikiwa na sisimizi wa kichawi. Mara ghafla, mwanga mkali ulipasua anga ukashuka kama radi katikati ya mitaa. Gari kubwa za kijeshi ziliingia kwa kasi, askari wa kikosi maalum wakaruka nje akiwa wamevaa mavazi yenye nguo za kimiujiza. Mbele yao, Koba alisimama akitazama mateso ya watu wake. Sisimizi hawa wanatumia giza kama silaha yao, alisema kwa sauti nzito. Kapteni Chuma alishika mkuki wake na wa kimuujiza akasema, tukiwaachia muda mrefu, Kariakoo itageuka kuwa makaburi ya watu. Koba alitazama juu. Anga lilikuwa limefunikwa na moshi mweusi, huku macho mekundu yaking'aa kila kona. Tutaanza kwa kuwasha mwanga. Wakiona mwanga wa Mungu hawataweza kujificha tena. Alipiga hatua mbele, akainua mkono wake juu. Mwanga wa haki, angaza! Ghafla, mwanga mweupe ulilipuka kutoka mikononi mwake, ukitanda barabarani kama mawimbi ya jua. Kwa mara ya kwanza, Vilio vya sisimizi vilisikika, wakichanganikiwa, wengine wakianza kuyeyuka, lakini kutoka mbali sauti nzito ilisikika ardhini. Mnaleta mwanga kwenye giza langu. Mnathubutu vipi? Koba aligeuka ghafla. Kwenye jengo refu lililokuwa likitetemeka, kivuli kikubwa kilianza kuchomoza. Macho mekundu mawili yalikuwa yakimetameta. Da! I say, ilikuwa ni sisimizi mkuu, kiumbe mmoja wa hatari sana anayeogopeka. Koba alimtazama sisimizi mkuu kwa macho makali sana. Halikuwa pambano la kawaida kabisa. Upepo wa giza ulianza kuzunguka barabarani, ukibeba kelele za vilio vya waliokwisha kuangamia. Hampaswi kuwepo hapa. Hii ni himaya yangu. Sauti ya sisimizi mkuu ilisikika angani, ikisababisha kioo cha jengo moja kupasuka vipande vidogo vidogo. Askari wa kikosi maalum walishika silaha zao kwa nguvu sana, lakini hata kabla hawajachukua hatua, pale pale askari mmoja alipaa angani ghafla, akapotea kwa giza. Ilisikika sauti yake ya kung'olewa nyama na mifupa, kisha kukawa kimya. Tumeanza na mmoja, wengine watafuata. Sisimizi mkuu alitoa sauti kali, na mara moja mamia ya sisimizi wakubwa wakaanza kutoka kwa nyufa za barabara, wakikimbiza askari wa kikosi cha kimiujiza. Jihadharini! Koba alipiga kelele, lakini tayari vita ilikuwa imesha pamba moto. Kapteni Chuma alivuta upanga wake wa mwanga, akakata sisimizi kadhaa kwa kasi, lakini kila aliyeuawa wawili walizaliwa upya kutoka kwenye giza. Hawa viumbe hawafi kirahisi mkuu, askari mmoja alipiga kelele. Koba alishika mkuki wake wa kimuujiza akaweka miguu yake sawasawa. Alijua sasa kwamba walikuwa wanapambana na kitu kilichokuwa nje ya uwezo wao wa kawaida. Alifumba macho kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ya mamlaka, nguvu ya mwanga, choma giza lote. Mwangaza mkali ulilipuka kutoka mwilini mwake ukaenea kama mlipuko wa nyota. Sisimizi waliogopa sana, wakarudi nyuma, lakini sisimizi mkuu hakushtuka hata kidogo. Unafikiri mwanga wako ni kitu mbele yangu? Ghafla giza lake likaanza kunyonya mwanga wa Koba. Kwa mara ya kwanza Koba alihisi kitu ambacho hakutegemea. Ilikuwa ni hofu ndani yake. Upepo ulivuma kwa nguvu ukibeba sauti za vilio na maangamizi. Mwangaza wa Koba ulikuwa ukizimwa kidogo kidogo. Giza la sisimizi mkuu lilimeza kila chembe ya nuru ya Koba. Kapteni Chuma alirudi nyuma akimtazama Koba kwa wasiwasi na kusema, mkuu, nguvu zake ni za kiwango kingine, lazima tutafute mbinu nyingine. Lakini Koba hakujibu. Ardhi ilianza kutikisika, kelele nzito zilisikika kutoka chini ya mitaa ya Kariakoo. Mmetaka vita, sasa pata vita halisi. Kutoka ardhini, sisimizi wakubwa zaidi walijitokeza. Walikuwa na miili migumu kama chuma, miiba mikali mgongoni na midomo yenye sumu na yenye kuyeyusha kila kitu. Mmoja aliruka juu akamvamia askari mmoja wa kikosi cha kimiujiza. Kabla hata hajapiga kelele, mwili wake ulianza kuyeyuka kana kwamba alikuwa amemwagiwa tindikali. Hatuwezi kupambana nao hivi, Kapteni Chuma alipiga kelele. Sisimizi mkuu alicheka kwa sauti nzito, anga likitanda na moshi mweusi. Mwanga wenu ni dhaifu, nguvu zenu ni bure. Sasa muone silaha yangu ya mwisho. Ghafla anga lilipasuka. Kutoka kwenye giza lililotanda, kiumbe cha kutisha kilianza kushuka. Kilikuwa na miguu sita, mabawa mapana na macho yaliyowaka kama makaa ya moto. Kilitoa mguno mzito sana, kisha kikafungua midomo yake mikubwa na kuanza kupuliza moshi wa sumu. Askari kadhaa wa kikosi cha kimiujiza walianguka chini ghafla, wakatetemeka huku miili yao ikiyeyuka kana kwamba wamenyonywa damu. Koba alikaza panga lake akijua kwa sasa wamekutana na nguvu halisi ya giza. Giza lilikuwa linatawala kila kitu. Mitaa ya Kariakoo ilikuwa imejaa uharibifu. Mabingwa wa giza walikuwa wametunga utawala wao. Miale ya mwanga kutoka kwa Koba ilijitahidi kupenya kwenye giza nene, lakini silaha kubwa ya sisimizi mkuu ilikuwa imeziba kila njia. Katika kivuli cha giza, kiumbe chenye miguu sita kilizidi kutoa moshi wa sumu ukiteketeza kila kitu kilichoguswa. Koba alijua kuwa silaha za kawaida hazitoshi kupambana nacho. Akainua mkono wake juu, na kwa mara nyingine mwanga wa nguvu za Mungu ulilenga kwenye kiumbe cha sisimizi mkuu, lakini huu ni mchezo wa watoto, sisimizi mkuu alisema kwa sauti ya kicheko kilichozunguka kila kona.
Kwa ghafla aliinua mikono yake na kutoka kwenye ardhi ya giza, makundi ya sisimizi walianza kujitokeza kwa wingi, huku macho yao yakimetameta kwa giza zito. Walikuwa wakiweza kukabiliana na kila aina ya mwanga. Tunapambana na kitu kisichokuwa na nguvu za kibinadamu, Koba alisema kwa sauti ya kutisha. Alimwangalia Kapteni Chuma kwa machoni, akijua kuwa wamefika mwisho wa uwezo wao. Lakini kabla ya kukata tamaa, Koba alikumbuka kitu, silaha ya siri aliyopewa na Mungu. Aliinua mkuki wake wa kipekee uliojaa mwanga mkali na nuru, akasema kwa sauti kubwa, nguvu za juu zifungue mbingu na zipige giza hili. Katika sekunde chache, mkuki ulituma miale mikubwa ya mwanga ikatanda kama nyota za anga. Kila sehemu ya mtaa ilitanda nuru ya ajabu. Sisimizi mkuu alijaribu kuzuia, lakini mwanga ulikuwa ukimrudishia miale ya maumivu. Aliinua mikono yake kwa jaribio la kudhibiti nguvu hizo, lakini mwanga wa Koba ulidumu zaidi, ukielekea kwa mionzi ya nguvu za ajabu. Giza lilianza kurudi nyuma, lakini kwa haraka sisimizi mkuu alikurupuka kwa ghadhabu. Alijua kuwa ikiwa atashindwa sasa, utawala wake utamalizika. Sasa mnatoa hasira yangu, akalia kwa nguvu sana. Ghafla alitoa kishindo kikubwa na ardhi ikatikisika. Mawe makubwa yalianguka kutoka angani, yakianguka kwenye kikosi cha Koba. Askari walijaribu kukwepa, lakini baadhi yao walikanyagwa na mawe hayo na kudondoka chini. Koba alijua kuwa sasa alifanya jambo la mwisho. Kwa nguvu ya Mungu alikusanya miale ya mwanga na kuzingira sisimizi mkuu. Milima ya mawe ilianguka chini kwa kishindo kikubwa, ikiwaacha askari wa kikosi cha Koba wakiwa wanajitahidi kung'ang'ania maisha yao. Giza lilijitahidi kubaki, lakini mwanga wa Mungu uliendelea kuangaza kama nyota kwenye usiku mweusi. Koba alitazama kwa macho ya uchovu, lakini hakukubali kushindwa. Alikumbuka maombi yake ya awali, na kwa nguvu zote alijua kuwa alipaswa kumaliza vita hii. Tutavunja giza hili mara moja, Koba alijua. Aliinua mkuki wake na kusema kwa sauti ya kutisha, nguvu ya Mungu itavunja kila kifuniko cha giza. Kwa nguvu za ajabu, mkuki wa Koba ulijazwa na miale ya mwanga pekee iliyozunguka kama umeme mkubwa. Aliutuma mbele yake, ukakata kila kitu kilichozunguka. Sisimizi mkuu aliona giza lake likianza kudhoofika, na kwa ghadhabu kubwa alikusanya nguvu za mwisho. Akiwa amesimama katikati ya mtaa wa Kariakoo, alikusanya mkusanyiko wa giza na kujifanya kuwa mfalme wa kila giza. Lakini huwezi kushinda nguvu ya Mungu, Koba alisema kwa nguvu. Alirusha mkuki wake mbele, na wakati huo sisimizi mkuu alijua kwamba alishindwa. Giza lake lilianza kuyeyuka na silaha ya Koba ilimvua nguo zake zote. Sisimizi mkuu alilipuka kwa mwanga mkali, sauti kubwa ya mlipuko ikasikika. Kwa mara ya kwanza giza la Kariakoo lilianza kudondoka na mtaa ulijaa mwangaza wa ajabu. Giza limeshinda, Kapteni Chuma alisema kwa furaha, huku askari wengine wakiinua mikono yao kwa shangwe kubwa sana. Lakini Koba alijua kuwa hii ilikuwa ni ushindi wa mpito tu. Giza linaweza kurudi tena, lakini kwa sasa Kariakoo ilikuwa salama. Giza liliondoka kwa kasi, lakini hali ya hekaheka ilitawala mitaa ya Kariakoo. Ingawa sisimizi mkuu alikuwa ameangushwa, hali ya mtaa ilikuwa bado imetiwa doa na kivuli cha kutisha. Watu walijitahidi kurejea kwenye maisha yao, lakini majuto ya machungu yaliyotokea bado yalikuwa vichwani mwao. Tumeshinda, lakini tunajua hii vita bado haijaisha, Koba alisema huku akitazama kwa macho ya tahadhari. Alijua kwamba sisimizi mkuu hakuwa mtu wa kushindwa kiurahisi. Kapteni Chuma alikuna kichwa akasema kwa wasiwasi, hii ni ishara kurudi kwa giza kubwa. Sisimizi mkuu ana kitu cha siri, lakini bado hatujakiona. Koba alitabasamu kwa uchungu, akifunga mikono yake kwa nguvu. Aliijua hasira ya sisimizi mkuu, hakuwa mfalme wa giza bure. Tuandae kikosi cha mashambulizi ya kushangaza, Koba alisema huku akituma maelekezo kwa askari wake. Mchana ulianza kupungua, jua likazama kwa kasi, anga likaanza kutanda tena giza dogo lililokuwa likiushambulia mtaa. Ghafla mwanga mkali ukajitokeza kutoka kwenye mitaa ya Masaki. Watu waliona kivuli kikubwa kikianguka kutoka angani. Hii ni ishara, Kapteni Chuma alisema kwa sauti ya hofu. Giza linarudi tena. Koba alifunga mkono wake akasema, kama ilivyokuwa mwanzoni, Tutakutana tena, tufike Masaki haraka. Kila mmoja alikimbilia kwa kasi akielekea kwenye makao makuu ya sisimizi mkuu. Walijua kuwa hatua za kushinda giza zilikuwa zinakaribia kumalizika, lakini bado walikuwa wanashikilia matumaini. Giza linarudi kwa nguvu, lakini hatutakii kuogopa, Koba alisema huku akionyesha kwa dhati uwezo wa mapigano ya kimungu. Mitaa ya Masaki ilikuwa kimya kwa muda, lakini usingizi wa amani ulizidi kuondoka polepole. Kivuli cha ajabu kilikuwa kikijitokeza angani, na kila mmoja alijua kuwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kurudi kwa sisimizi mkuu. Kwa haraka, Koba alikusanya kikosi chake cha askari wa kimiujiza wakiwa wamejaa hofu na shauku. Walijua kuwa vita ya sasa vingeweza kuwa vya mwisho. Hatufai kuwa dhaifu tena, Koba alisisitiza, macho yake yakionyesha nguvu na hasira. Tumewahi kushinda, lakini sasa tuko kwenye mapambano ya mwisho. Kwa mbali, mtaa wa Masaki ulianza kutetemeka. Anga ilijaa mawingu mazito kama kivuli kilichotandwa juu ya mtaa. Ghafla, milio ya kushangaza ilianza kusikika kutoka angani, milio ya nguvu za giza zilizojaa hasira kubwa sana. Giza linapokaribia, hofu huongezeka, Kapteni Chuma alisema kwa sauti ya kutetemeka, akijua kuwa huu ulikuwa ni wakati wa kupambana kwa nguvu zote. Kwa haraka, sisimizi mkuu alijitokeza tena, lakini hii ilikuwa silaha ya giza iliyokuwa tofauti kabisa. Alijua kuwa sasa atavunja kila kipingamizi cha kimiujiza. Mbao zenu za nuru hazitazimua giza langu, alizomea kwa sauti kubwa. Sisimizi mkuu alikuwa akizunguka angani kama wingu jeusi, akitengeneza nguvu za kishindo kilichozunguka kila mahali. Koba alijua kuwa sasa walikuwa wanakutana na hatari kubwa zaidi. Alikusanya nguvu zote, akiinua mkuki wake wa Mungu akisema kwa nguvu, "Nuru ya Mungu, uwaonyeshe njia ya ushindi." Mkuki ulionyesha miale ya mwanga iliyoshangaza, ikijaribu kutawala nguvu za giza zilizoshambulia. Hata hivyo, sisimizi mkuu alijibu kwa mashambulio makali ya giza la kishetani, likitengeneza mawe makubwa na sumu. Milipuko ya giza ilijitokeza na kufanya dunia kutetemeka. Askari wa kikosi cha Koba walijitahidi kulinda, lakini mawe makubwa yalipiga na kusababisha madhara makubwa sana. Koba alianguka, lakini alijua kuwa bila kuanguka ushindi hauwezi kupatikana. Sisimizi mkuu lazima aanguke leo, Kapteni Chuma alilia kwa nguvu, akifanya juhudi za mwisho za kupigana. Giza lilikuwa linatawala angani na kila sehemu ya mtaa wa Masaki ilikuwa imetapakaa kivuli cha kutisha. Walimwengu walikuwa wanashuhudia kivuli kikubwa kilichozunguka kutoka kwa sisimizi mkuu, na kwa sasa sisimizi alikuwa amejizatiti na nguvu mpya za kishirikina. Kwa haraka, Koba aliinua mkuki wake wa nguvu, akijua kuwa ili kushinda lazima ajiamini zaidi. Mungu anatusaidia, aliita kwa sauti kubwa, huku mkuki wake ukikusanya nguvu za kipekee. Kwa upande mwingine, sisimizi mkuu alikusanya nguvu za kishetani akionyesha udhaifu wa hatari. Kwa mara ya kwanza alionekana kujawa na hofu kwa sababu alijua kwamba nguvu za Koba zilikuwa zimefika kilele cha kumshinda kabisa. Hii itakuwa ni vita ya mwisho, sisimizi mkuu alikosea kwa hasira, akachukua mwanya wa kuleta mapigo makubwa kutoka angani. Alirusha mawimbi ya giza yaliyotapakaza kila kitu kwa kasi. Huwezi kushinda nguvu ya Mungu, Koba alijibu kwa kishindo, akarusha mkuki wake wa mwanga. Kwa mfululizo wa mapigo ya haraka, mkuki ulivunja nguvu za giza. Miale ya mwanga ilimzunguka sisimizi mkuu, ikimzuia kutawala angani. Walimwengu waliona kuwa giza lilipotea polepole, lilikubali kushindwa na nuru ya Mungu. Hata hivyo, sisimizi mkuu alijua kuwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya mwisho. Kwa nguvu zote alijaribu kujikusanya na kukusanya giza lake la mwisho. Alikusanya mawimbi ya nguvu kali na aligeuza kila mtaa kuwa sehemu ya kivuli kikubwa. Lakini mwanga wa Koba ulikuwa mkubwa zaidi. Kila miale ya giza ilipolenga, mkuki wa Mungu ulijibu kwa nguvu za ajabu. Kumbukumbu ya mapambano ya awali ilijirudia. Walimwengu waliona sisimizi mkuu akiwa amepigwa na mwanga wa ajabu akijaribu kujitetea. Alijua kuwa aliweza kushinda mara moja tu, lakini sasa alikuwa akivunjika nguvu kwa kila miale na nuru iliyotawala. Sasa giza linarudi kwa udhaifu, Kapteni Chuma alisema kwa furaha akiwa na matumaini ya mwisho. Lakini jambo lililoshangaza lilitokea. Sisimizi mkuu alianguka kwa nguvu za mwisho, lakini alijua kuwa hataangamia kamwe. Alijua kuwa siri ya ushirikina wake ilikuwa imetoweka na maisha yake bado yangeendelea kwa kivuli cha mtaa mwingine. Giza lilizidi kutiririka kutoka kwa sisimizi mkuu, Lakini mwanga wa Koba ulijitahidi kuvunja kila kivuli cha giza. Ingawa sisimizi mkuu alikuwa ameanguka kwa kushindwa, bado walimwengu walijua kwamba mapambano haya hayatakuwa ya kawaida. Giza linapokufa, nuru inazidi kuwa na nguvu, Koba alisema kwa sauti ya kutulia. Alijua kuwa vita hii ingekamilika kwa ushindi mkubwa, lakini aliendelea kuwa macho kwa kila hatua. Kwa upande mwingine, Kapteni Chuma alikimbia kwenda kwa Mr. Official akisema kwa haraka, tutashinda, lakini sisimizi mkuu hatakuwa peke yake. Mr. Official alitabasamu kwa kutoamini. Wewe unaaminishwa na nini? Alimuuliza Kapteni Chuma. Kapteni Chuma alikuna kichwa chake akisema kwa sauti ya tahadhari, kuna kivuli kilichozunguka angani. Giza linajitokeza tena kwa usiri. Sisimizi mkuu ana siri nyingine. Walipokuwa wakizungumzia hili, kivuli kikubwa kilianza kutawala mtaa wa Masaki kwa ghafla. Kwa kasi, giza la ajabu lilijitokeza tena. Hii ni mapenzi ya kishetani, lakini hatutakubali tena, Koba alijibu kwa udhabiti. Alikusanya nguvu za kimungu tena, akatumia mkuki wa nuru kwa mara nyingine. Na alipochukua hatua ya mwisho, giza lilianza kuondoka kwa kasi sana. Mwanga wa Mungu ulionekana kumvunja nguvu sana sisimizi mkuu kwa kadiri alivyokuwa akijitahidi kurudi. Walihisi joto la nuru likizunguka angani na mwisho wa vita ulionekana kuwa umekaribia. Lakini Koba alijua kuwa sisimizi mkuu hatakuwa amekufa. Hakuwa mfalme wa giza atakayekubali kushindwa kirahisi. Giza lilionekana kupungua, lakini bado lilikuwa likionekana kutawala kwa mbali kabisa. Sisimizi mkuu licha ya kushindwa, alijua kuwa nguvu zake zilikuwa kubwa na alikuwa akitayarisha kwa shambulio la mwisho. Koba alikusanya nguvu za kimungu kwa mara nyingine. Aliinua mkuki wake wa nuru huku akijua kuwa siri ya ushindi ilikuwa mikononi mwake. Giza linapojaribu kutawala, hatuwezi kuruhusu hilo, alisema kwa sauti ya nguvu. Kila askari wa kikosi chake alikuwa tayari kwa mapigano. Walijua kuwa sisimizi mkuu alikuwa akijikusanya kwa nguvu za shambulio la kushangaza, lakini Koba alikuwa na mpango wa kumaliza vita hii kwa kishindo. Giza linahitaji umakini, Kapteni Chuma aliongeza kwa tahadhari, huku akiwa na wasiwasi. Alijua kuwa hii ingeweza kuwa vita ya mwisho. Na kwa ghafla kivuli kikubwa kilijitokeza tena angani. Sisimizi mkuu alijua kuwa alikuwa na nafasi ya mwisho. Aliinua mikono yake kwa nguvu akikusanya mawimbi ya giza yenye uchawi mkubwa, lakini Koba alijua kuwa hiyo ilikuwa ni hatua ya mwisho. Alikusanya nguvu za mwanga kwa sauti kubwa, alitoa amri na kusema, nuru, zunguka giza lote. Kwa nguvu, mkuki wa mwanga ulirusha kwa kasi ukionyesha miale ya mwanga inayoshangaza. Kwa mfululizo wa mapigo, giza lilianza kutoweka likielekea angani kwa kasi sana. Walihisi joto la mwanga likizunguka angani na walijua kuwa vita hii ilikuwa inakaribia kumalizika. Sisimizi mkuu, mwisho wako umefika, alisema Koba kwa sauti ya uhakika. Anga lilikuwa linavutika polepole, giza likianza kutoweka kabisa. Sisimizi mkuu alijua kuwa alikuwa akijaribu kudhibiti ulimwengu kwa nguvu zake za kichawi, lakini sasa alikubaliana na ukweli kwamba mapenzi ya giza yalikuwa yamepungua kabisa. Kwa hakika, nguvu za Mungu zina nguvu kuliko zote, Koba alisema akiangalia angani kwa jicho la kutulia. Alijua kuwa ushindi ulifika, lakini bado alijua kwamba shetani kamwe hashtuki na mapambano haya yangedumu. Kwa haraka, walimwengu waliona sisimizi mkuu akijificha kwenye kivuli cha mwisho wa giza, akijua kuwa hatua hii ingemalizika kwa wakati mwingine, lakini kikosi cha Koba kilikuwa kimejizatiti kwa nguvu za Mungu na walijua kuwa hii ilikuwa ni mwisho wa mfululizo wa mapambano haya ya giza. Sisimizi mkuu, tutakufuatilia kila wakati, alisema Kapteni Chuma kwa nguvu. Hata kama huendi sasa, nguvu zako zitaanguka milele. Mapambano hayo siyo ya mwisho. Giza linavunjika, lakini ushindi wetu umeanza. Huu ni mwisho wa leo, lakini giza litarudi. Tuendelee kupambana kwa nguvu za mwanga. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Asante sana mpenzi msikilizaji kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho. Tukutane tena katika vigongo vingine.